Wanangu, JP Shakira Ofisi la Kijausi. Hii ni Abedi TV kwa mara nyingine, ikiwa nakaribisha wakudu na wafuatiliaji ya Abedi TV kwa mara nyingine, karibuni sana wanangu. Kwenye vitete zangu nimekutana na mwana gospel hapa, tunapiga tu story moja mbili tatu, ataeleza mafupi ya sijui anaitwa nani, anajitambulisha mwenyewe na kazi yake anajitambulisha mwenyewe, ili usisahau kufuatilia kipindi hichi mpaka mwisho, ndugu yangu. Ya mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Ya mzima.
Nakuona.
Ndio.
Unaitwa nani?
James Mwene.
James Mwene. Da, una jina nzuri.
Okay.
Nani kakupa hiyo jina?
Hilo ni jina langu la kuzaliwa, manake ukisema James ni mzaliwa wa kwanza. Kwa mimi ni mtoto wa kwanza katika familia, ndio maana nikaitwa James.
Ah, kwa tumekutana mimi mwenyewe mzaliwa wa kwanza. Au wa pili na mwaga, maya nakudanganya.
Fresh.
Vipi, unafanya kazi gani?
Sawa. Nafikiri wengi wananifahamu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Naimba mwenyewe, lakini pia nina kundi inaitwa The One Family Gospel. Ya, kwa hiyo nina band, lakini pamoja na hiyo bendi nina
Ah, mambo yako private.
naimba mwenyewe na channel yangu, ukitafuta hilo jina la James Mwene utaona kazi zangu pale. Yes.
Yeah, okay, sio mbaya. Vipi hiyo kazi yako private umeanza lini?
Sasa hivi nina muda kidogo kwa sababu nimeanza kuimba toka 2009. 2009 nilianza kuingia kwenye makwaya. Lakini nilianza kwenye ishu ya uimbaji ni muda mrefu sana, nilianza toka mdogo. Nilianza kupiga drums mdogo sana, baadaye nikawa naimba kwa yani napiga na naimba mpaka wakati fulani tuko Lugufu kule kwenye village ya A24.
Eh, Da.
Eh? Wanaita A24 nyakati hizo nilivuma kwa jina la walikuwa wananiita Mbuta Likasi, mpaka hata dada zangu wengine na wengine marafiki walikuwa wananiita tu Mbuta Likasi kwa sababu nilikuwa nataka sana nataka kuimba navalia vinguo ndani kuweka tumbo.
Eh. Fiki, yeah.
Ya, nilikuwa naweka tumbo. Kwa hiyo hivyo ilikuwa hivyo, so jina lilienda hivyo Mbuta Likasi, maana nilikuwa nafanya nyimbo hizi za secular. Baada ya hapo nikaacha nikaingia kwenye mpira. Baada ya mpira 2009 nikaingia tena kwenye muziki, baadaye ndo nikawa mwimbaji wa kwaya.
Kwa nini uliamua kuwa kwa nini uliamua kuwa mwanamuziki?
Kwa hiyo ni story ndefu.
Ukutaka kuendelea na mpira?
Nimekuwa mwanamuziki kwa sababu hiyo ndo karima, yani ndio kipaji changu ambacho Mungu amenipa.
Kwa hiyo hujui kucheza mpira?
Mpira nacheza vizuri, lakini sasa unajua kuna kitu ambacho lazima katika maisha lazima kimoja kimiliki mwingine.
Ah,
Niona muziki umekuwa na pakti kubwa kwenye maisha yangu zaidi ya vitu vingine vyote vile.
Okay. Kwa hiyo tuseme hata wewe ulikomea kwenye imani ya Kikristo, kwenye dini, ndio maana uliwahi uligundua mapema kama una kipaji cha kuimba.
Ya ni kweli familia yangu mama na baba wote ni Wakristo, lakini sio sababu. Sababu ni kwamba niligundua mimi ni mwimbaji toka utoto. Baada hapo nilipovuma kwa hilo jina la Mbuta Likasi, maana nilikuwa naalikwa kwenye masherehe tofauti tofauti kufanya hivyo Lugufu, bado ni mdogo sana. Na baada ya hapo tulivyokuja sasa kuwa mtu mzima kama hivi, nikaelewa kwamba hichi kitu ndio kinachonikaa na kinachoendana na mimi.
Okay, sio mbaya. Vipi, kwa nini ukaamua kuimba bongo ukaamua kuimba gospel? Ingali unajua kuimba.
Yes.
Eh.
Ni kweli kwenye uandishi huwa naandika hizo zote nyimbo sana kwa. Lakini siwezi kuzifanya kwa sababu sijaitiwa hivyo. Najua katika hizi kazi kuna mwito wa ndani. Na kwa kuwa nafanya kazi mimi ni mwinjilisti. Nafanya injili kwa njia hii ya nyimbo. Kwa hiyo siwezi kufanya bongo kwa sababu nikifanya bongo flava nitakuwa kwa sisi tunaita naimbia dunia, wakati mimi namuimbia Mungu. Kwa ni vitu viwili tofauti. Yes.
Kwa hiyo sio mwana dunia kabisa, hutaki mambo ya dunia sana.
Huwezi kukataa dunia kwa sababu umeikalia dunia.
Yeah, okay.
Lakini Lakini sio Biblia imetufunza kwamba tujitenge nao, tusifanane nao.
Ni kweli.
Kwa hiyo siwezi kukataa dunia maanake nimeikalia dunia.
Okay.
Lakini ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, mwimbaji wa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nitafanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu kwa watu wanaonizunguka. Yes.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanaimba bongo, unaweza ukawaambia nini? Wanafanya sahihi au sio sahihi?
Wanafanya sahihi kwa sababu Kila mtu anafanya kile alichoitiwa, cha kwanza. Cha pili, tofauti na kile alichoitiwa ni unajua hii ni sanaa. Kwa hiyo yule ambaye anafanya bongo, inawezekana huwezi kujua Mungu ana makusudi gani na yeye. Unaelewa? Mungu ana makusudi gani na yeye. Ndio maana nikasema kwamba wanafanya sahihi. Kwa sababu kile ni wito, ni kitu kinachokuja ndani ya moyo wao. Kwa hiyo wanapofika stage ya kufanya kile, maana yake wamependezwa na kile kinachotoka ndani ya mioyo yao. Ya, lakini naweza nikawashauri kwamba kama kile walichonacho wangekifanya kwa upande wa Mungu kama sisi, wao waimbaji wa vile walivyo wakawa wanamwimbia Mungu, wangekufanya vizuri zaidi.
Kwa wamefanya vizuri, lakini bado unawasupport kwa kazi yao ya bongo?
Sijawasupport, lakini pia siwezi kukosa kusema kwamba wanafanya sahihi kulingana na kile wanachokifanya. Ila anachokisema na shauri kwamba kile wanachokifanya ni kizuri, lakini kama wangekifanya kwa upande wa Mungu ilikuwa ni vizuri zaidi.
Vipi mimi nikisema kwamba hawafanyi sahihi? Maana kila mtu hapa duniani ameitwa kwa wito kwa kufanya nini? Kwa kutoa injili ya Mwenyezi Mungu. Na kila mtu ameitwa hapa kwa sababu amfanyie Mwenyezi Mungu kazi yake.
Yes.
Na sasa yule kama yule ambaye ni mabongo, tuseme kama mimi kivyangu, mimi naona kama vile amekufuru. Kwa sababu ile kazi yake ambayo anafanya yeye angestahili afanye nini? Amtumikie Mwenyezi Mungu. Sio kwa kuimbia shetani au dunia, maana dunia ina mwisho. Na kila mtu hapa ameitwa kwa sababu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu na kumfanyia. Japo kuna wengine amekuja tu hivyo, lakini kila mtu ameletwa hapa kwa malengo ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Wengine ndio hivyo tu ashaka upande wa shetani au tuseme hivyo.
Kwenye hilo naweza nikasema kwamba hawajakufuru kwa sababu yawezekana hawajui, kwa sababu mtu ambaye yupo kwenye dhambi na hajui kwamba anafanya dhambi huwa hahesabiwi makosa. Kwa sababu gani? Mtu akiwa ni mpagani, hajamjua Yesu, hajampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, yote yale anayofanya huwa yanahesabika kuwa ni ubatili, kwa maana ya kwamba hajatambua wito wake ni upi. Lakini siku anaweza akatambua wito wake na kuachana na njia zile ambazo anaziendea. Nafikiri ni muhimu kwake na ni yeye ndiye anaweza akawa shuhuda mzuri kwa wengine ambao wanabaki. Tunaweza kuchukulia mfano kwa kuna kijana wetu hapa mmoja alikuwa naye kwenye Bongo Flava hivyo, alikuwa ni rapper hivi. Sijui anaitwa nani, sikumbuki vizuri jina lake. Sio mama, okay, ndio nimekumbuka. Yule nafikiri ni mshuhuda mzuri kwa wenzie kwa sababu kashampokea Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo anaenda kufanya vitu vya kubadili historia ya maisha yake.
Ila yule alikutana kwanza na matatizo na ndio maana alibadilika.
Ndio maana nasema kwamba yani yeye atakuwa shuhuda kwa wengine kwa sababu tayari kashampokea. Kwa hiyo ameshajua mabaya na mema.
Ila hajaokoka vizuri bana. Bado anaishi kwenye jua. Okay, kwa nini uliamua kuwa private na wakati ingali una kundi lingine nyuma hapo? Kama kundi, kama msimamizi?
Kwanza nilitengeneza kundi nishakuwa mwimbaji binafsi. Unaona? Kwa hiyo siwezi kuacha uimbaji binafsi kwamba nikafocus na kundi. Maana yake kundi linafuata kile ambacho nakipangilia na kukifanya kwa sababu kundi limenikuta. Kundi limenikuta, yes.
Na kwa nini uliamua kuunda kundi na ingali una private?
Nimeamua kufanya kundi kwa sababu mimi napendezwa sana kuwainua watu wengine, sababu mimi ni mwalimu. Kusema issue kusema mwalimu maana nawainua watu wengine. Kwa hiyo kuna watu ambao ndani yao wana vipaji wanakosa support ya kufundishwa na kusimamiwa. Kwa hiyo mimi nikaamua niwasupport kwa namna hiyo. Kwa hiyo nawasupport pamoja na kupata support za watu wengine walioko nje, lakini mimi mwenyewe pia nimeona nifanye hivyo kwa kuwasupport.
Kwa hiyo wewe unatoa huduma bure, unasupport bure kabisa, sio?
Yeah, yes, kwa sababu hawanilipi. Hawanilipi, lakini mimi ndio ninaowalipa. Umeona?
Kwa nini walipe?
Kwa sababu ile ni kazi. Na ikiwa ni kazi, kuna riski ambazo zinaweza zikapatikana kati yetu kwa kile tunachokwenda kufanya. Lazima tuwape chochote. Yeah, namaanisha nini? Tuna watu ambao tumeshirikiana nao wako nje, ambao sitaki kuwataja, lakini wakati wanatusupport na tunawasimamia watu, lazima ile risk kidogo tunapata tugawane na wengine. Yeah.
Okay, sio mbaya. Vipi, unawalipa shilingi ngapi?
Hiyo ni secret.
Yeah, lazima useme mashabiki wajue.
Ah, no.
Kwanza nitake kuweka sawa hapa. Sisi hatutengenezi vitu kwa kujionyesha kwamba sisi tunafanya kitu fulani. Lakini tunafanya kitu kwa kusudi. Tunakusudia kufikia malengo fulani ambayo tunakusudia ni watu mataifa waache wanachokifanya wamjie nani? Kristo. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kwa kujinadi, sisi tunafanya hivi, tunalipa hivi, tunalipa hivi. Ndio maana vitu vingine ni private. Kusema tu tunawalipa inatosha.
Yeah. Hivyo kwa nini sasa wewe uliamua kuwalipa kuliko hawakulipa?
Ni kama nilivyosema kwamba lazima tuwape tugawe riski na wengine. Lazima tugawe riski na wengine, tuinue wengine. Huwezi kuwa unamfundisha mtu umfikishe mbali, alafu anatumia nguvu, energy, anaacha mambo mengi, anatumia muda wake, alafu ukasema kwamba usimpe chochote, sio vizuri.
Vipi, unaweza kuonyesha uwezo wako kidogo?
Uwezo wangu kama kawaida, yes.
Kaimba, yeah, ukatoa injili kidogo kwa watu wakusikia ambao mashabiki zako ambao wanakufuatilia mtandaoni.
Ya, nafikiri sio vibaya, ni vizuri. Wengi wananipata kwenye ile nyimbo ya utafuata pale, kuna nyimbo inafanya siri siri ni Yesu, siri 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 ni Yesu. Ya simple vitu vingi utavipata kwenye performance zangu za live, lakini pia na kwenye YouTube utanipata.
Okay, hiyo YouTube inaitwaje vile?
James Mwene. Nasema
James Mwene. Yeah. Ya group
The One Family Gospel.
The One Family Gospel. Ah, nishakosea.
Yeah, Kiingereza hicho lazima unaweka mafuta mwana.
Okay, vipi kwenye kazi zako changamoto gani ambayo unapitia ikiwa kwenye kundi au private?
Hakuna changamoto.
Why? Na ingali wewe ni mtu wa Mungu unatoa injili.
Yeah, hakuna changamoto. Kwa sababu
Maana najua watumishi hawakosagi changamoto.
Nikisema hakuna changamoto kwa sababu tunategemea Mungu katika kila jambo tunalokwenda kulifanya. Na tukisema changamoto kwamba changamoto, siwezi kusema kwamba changamoto hazikosagi, lakini kwa sasa sioni, kwa sababu watu wote ambao nafanya nao kazi tunaelewana na tuko pamoja na tunashirikiana. Ya, changamoto ambayo labda naweza nikaizungumzia ni kukosa support kwenye kazi zetu, promotions kuwa ndogo, kwa maana kwamba kazi zetu kwenda mbali hazijaenda mbali kiasi ambacho tunategemea zifikie.
Zifikie.
Yawezekana hiyo ndio inaweza ikawa changamoto, lakini kwa labda majaribu nini, hilo silioni kwa sababu namtegemea Yeah.
Mwenyezi Mungu anawasaidia. Sasa wewe unahisi ni nini mpaka usipate support ambayo wewe unataka wewe?
Support ya kusema kwamba kuwezeshwa kikazi au kusapotiwa kwenda wimbo kwenda mbali.
Yeah, kuwezeshwa kikazi
Mimi nafikiri ni wakati wa Mungu. Kila kitu kinategemea wakati wa Mungu. Niseme hivi, kila kitu kujua na kujulikana ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza akawa anajua asijulikane.
Yeah, ni kweli na ni wengi sana.
Umeona? Na mtu anaweza akawa ajui akapata neema ya kwenda mbali. Kwa maana ya kwamba mimi nafikiri ni wakati wa Mungu. Mungu ndiye anayepanga kusudi lake. Huyu namtoa wakati fulani, huyu namtambulisha wakati fulani. Can you imagine mpaka nyinyi mnanitafuta? Hiyo ni neema mojawapo ya kudhihirisha kwamba kuna hatua tumeanza
kuipata. Yeah.
Yes.
Okay, vipi lakini support management iko vizuri sana kabisa.
Yeah, management iko fit sana sana. Yeah, na mtu yeyote labda anaweza akasema kwamba mbona kama hatuoni nyimbo nyingi nyingi kama wengine. Sisi huwa hatukurupuki kufanya kitu kwa sababu tunataka tufanye kitu ambacho kinaeleweka. Ili angalau mtu akiangalia asifikie hatua ya kuboeka kwa kile tulichokifanya. Mtu akisikia aseme yes, tumefanya kitu kizuri, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa mpangilio.
Ni kweli. Lakini vipi hii kazi yako ya private na una support, kuna udhamini au ni peke yako?
Kazi yangu ya private, kwanza mdhamini ni mke wangu.
Da, wengine wanasapotiana na wake zao jamani.
Mdhamini ni mke wangu anaitwa Anna, yupo USA na watoto wangu watatu. Kwa hiyo mke wangu na watoto wangu ndo mdhamini wangu wa kwanza.
Da, baba Nakusupport.
Kwenye kazi hii ya The One Family, supporter wetu nilisema sitaki kumtaja sababu ni mtu ambaye hapendi sana ya zile proud. Yes.
Kwa nini yeye aliamua kuwasupport?
Ameona kile kilichomo ndani yetu, haswa ndani yangu.
Ila mlikuwa mnajiona kutoka kitambo.
Nafikiri wengi huwa wananisikilizaga na wanajua kile kilichomo ndani yangu na wanasikia kile kinachotoka kwangu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ni mtu wenye viwango vya kujitafuta kivile. Kiwango changu kinatambulika na uwezo wake. Watu wananijua na kunielewa vyema uwezo wangu.
Okay, sio mbaya. Najua hivyo. Vipi kazi yako tangu umeanza kazi yako private na group? Faida gani ambayo kabisa unasema kiupande wangu nimepata faida hii na hii?
Kitu cha kwanza niseme kwamba kupata connection nyingi. Watu wananitafuta kwenye uandishi hasa wa nyimbo. Napata watu wengi sana ambao nawaandikia nyimbo, waimbaji binafsi na wengine kwa ujumla. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo. Yes.
Hilo tu ndio faida.
Yes. Hiyo ni faida mojawapo. Yeah.
Ya, hujawahi kwenye uimbaji wako je, kuna chochote kile hichi cha unasema kwamba hiki hapa ndo kime tangu nianze kuimba ndo kilinunua hichi kitu fulani? Yaani ile faida ya hela ambayo unapata kipato.
Baadhi ya vitu ambavyo nimevipata kwenye uimbaji ni vingi. Sitaki kuvitaja.
Kama kipi? Lazima utaje watu wajue.
Nilisema hapo kwamba sisi hatufanyi kwa kujiproud.
Najua, lakini inabidi watu wajue, waseme hata kumbe kwenye kazi ya Mungu Kuna kipato ya.
Tunalipa. Kitu cha kwanza utakachokijua, faida kubwa tulio nayo katika kumwimbia Mungu ni afya njema na maisha na uhai. This way ukielewa kwamba bado una uhai, faida ni kubwa, kwa sababu huwezi kukata tamaa, bado upo duniani. Na yale machache ambayo tunayapata ambayo Mungu anatupa, hiyo ni ya kwetu binafsi. Ya kutangaza ni yale ambayo watu wenyewe wanashuhudia. Sawa. Kwa hiyo yule anayekuja kwangu akiona, akishuhudia, atasema yes, huyu mtu kabarikiwa.
Yeah, sio mbaya.
Hakuna haja ya kutaja.
Nina swali kidogo ya chokonozi. Hivi kati ya Mkristo na tuseme na mtu wa dunia, yupi ambaye ni tajiri?
Mkristo ndio tajiri kwa sababu Biblia imesema kwamba tutabarikiwa duniani 100% na mbinguni uzima wa milele. Maana yake ni kwamba Kifedha.
Kifedha, tuseme kifedha.
Mkristo ndio tajiri kwa sababu hakujawahi kuwa tajiri zaidi ya Sulemani, na Sulemani alikuwa ni Mkristo. Ndiye aliyekuwa tajiri wa kwanza duniani.
Kwa sasa hivi unadhani tajiri wa dunia nzima ni Mkristo au sio Mkristo? Kwa sasa hivi tuachane na historia ya zamani.
Sifuatilii sana hiyo issue. Huwa sifuatilii. Lakini sijui dini yake na sielewi, lakini nasikia kwamba rais wa Marekani ni Mkristo na wale wanaushirika. Sasa sijajua yule ni Muislamu au ni Mkristo, sijajua hapo, siwezi kuwa na neno hapo. Ya, hapo ni no comment.
Ila ukiangalia dunia nzima wengi ni Waislamu kuliko Wakristo.
Sio kweli.
Waislamu wengi, Waislamu ni wengi sana.
Sio kweli. Kwa sababu ninachokijua mimi, Uislamu umekaa sana Uarabuni. Lakini Ukristo upo baadhi ya nchi nyingi sana duniani. Kwa hiyo Mtu yeyote, kitu cha kwanza utakachokielewa, mtu yeyote ambaye hana dini huwa anahesabika kuwa ni Mkristo.
Kama Afrika.
Unajua hivyo? Nenda sehemu yoyote.
Kwa nini sasa?
Mtu yeyote hana dini huwa anahesabika ni Mkristo. Hiyo ndivyo dunia inavyomhesabu. Hata kama hana dini yoyote. Lakini ukifika mahali, nitakupa tu mfano. Watu hapa wanapojiandikisha kwenda nchi ya tatu, ukiwa ni Muislamu pale, mtu anajiandikisha Mkristo. Kwa nini?
Sababu ndio inachukua nani? Yeye ndio iko juu kuliko Yaani nimeelewa.
Unaelewa, eh? Kwa maana ya kwamba Wakristo ni wengi kuliko Waislamu.
Okay, ni kweli. Okay, vipi? Mimi nimefurahi kuongea na wewe leo kwa siku ya leo. Na vipi hapa Tanzania msanii nani ambaye unaweza kusema anajilinganisha, nataka niwe mwimbaji kama yeye na mwiga yeye na nataka nimzidi hata Mungu akijalia?
Nafikiri siwezi kusema kwamba nataka niwe kama fulani kwa sababu nataka niwe kama mimi.
Kama wewe, ila unamwiga nani basi?
Hakuna ninayemuiga isipokuwa anayenifundisha ni Roho Mtakatifu. Kwa Kwa hiyo mimi naiga yale ambayo napewa kuyafanya duniani, na kuna baadhi ya wasanii ambao nimefanya nao hapa kama Godfrey Steve nishaimba naye.
Ah, kumbe.
Ya, upo wimbo
unaitwaje?
Fungua Njia.
Imba basi kidogo.
Fungua Njia.
Hatuijui.
Hamuijui?
Ah, ah.
Ingia YouTube channel yangu utaiona Fungua Njia.
Da. Fungua Njia.
Yes, tumefanya na Godfrey Steve, iko pale. Unaweza ukafuatilia. Oh, hivi karibuni kuna nyimbo itatoka tumefanya na Komando wa Yes.
Ah, da, umefika mbali.
Vitu kama hivyo. Kwa tuombeane Mungu, vitu vipo, mawe yapo.
Okay, neno moja basi kwa mashabiki zako.
Kwanza mimi niwaite wapendwa. Niwaite wapendwa wenzangu, ndugu, rafiki. Nitaomba support yao kwa ajili ya kusubscribe channel yetu, kushare, comment. Ingia YouTube andika James Mwene, utanipata kazi zangu pale. Pamoja na hapo, ingia YouTube andika The One Family Gospel, utaona kundi letu na kazi zake. Ingia Instagram utatupata, TikTok utatupata, na Boomplay na mitandao mingine yote utatupata. So hivi soon, wiki hii tuna kazi mpya ambayo tunakwenda kuiachia, ambayo muda wote watu wakiwa makini wataipata.
Mpya. Lini hiyo? Watu wawe makini.
No comment.
No comment. Basi neno moja.
Lakini Coming soon inakuja, kwa hiyo wataiona.
Okay, sio mbaya. Neno moja basi kwa TV.
Tuseme kwamba tuna support TV hii, watu waweze kuingia kwenye channel yao waweze kusupport, kwa sababu wanafanya kazi nzuri ya kusupport sisi wasanii na kutupush. Hivyo basi tuwapongeze kwa kile wanachokifanya na juhudi yao, na hakuna kitu kingine kikubwa cha kuwasupport tofauti na kuingia kwenye channel yao ya YouTube, kufuatilia details zote ambazo wanazitupa na mazungumzo yote ambayo yale wanafanya na watu na kuhoji namna gani wanavyosupport watu. Asante sana na Mungu awabariki.
Wewe, asante sana uliyefuatilia kipindi hichi mpaka mwisho. Mimi ndo naitwa Diepi, nilikuwa na mwana gospel hapa, nimemaliza kipindi changu cha leo. Okay, wanangu, ili kwanza kupata video hii, video zetu tuseme, usisahau kusubscribe na kulike na kushare comment. Yeah.
Abedi TV, jicho la nyumbani.